Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine, na kubwa zaidi iliyotuweka hapa ni kuelekea mnamo kesho siku ya Arfa kwa namna ambavyo ilivyo. Basi kama tulivyo na jopo lake la Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumeandaa dua maalumu kabisa kwa ajili ya ndugu zetu, jamaa zetu, lakini pia na wale vipenzi vyetu ambao wametufuatilia kwa wakati wote, na ikiwa tu lengo kubwa ni kufanya kwa dua ambayo hiyo itagusa katika kila nyanja za aina mbalimbali mbali, kwa wale ambao ni matatizo tofauti tofauti. Kuna watu na matatizo kwa ajili ya masala ya ndoa, masala ya kazi, masala ya kifamilia, lakini pia na kesi, mambo hayaendi vizuri, biashara zake ziko vibaya. Basi mimi nikualike tu tukutane pamoja katika dua hii mnamo kesho insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda. Na mimi nisiweze kuchakata sana, lakini haya atakuja kuyasema kwa umakini wa hali ya juu Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Nami nimpatie kipaza hichi moja kwa moja kwamba atueleze ni kwa namna gani kesho kwanza ilivyo ni siku muhimu, na namna gani ambavyo watu wakiitumia siku hiyo kesho inaweza ikawa bora, na je, hawa ndugu zetu wanachotakiwa kukifanya wao ni kitu gani ili kuweza kuungana nao katika dua siku ya kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda kwanza ni salamu, na kisha baada hapo atakwenda kutujuza kunako maandalizi ya jambo letu la kesho. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Nami hali gani Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, tukiwa kesho ni siku ya Arafa, kwa maana sasa ni siku madhubuti sana katika maisha ya wanadamu, lakini pia hasa kwa Waislamu na namna ambavyo mafundisho ya dini namna yanavyosema.
Sah. Sahih. Sahih.
Lakini kama ilivyo kawaida yetu sisi huwa fursa hatuiachi.
Hatuiachi. Sahih.
Tukaona kwamba kuandaliwe kwa dua kwa ajili ya vipenzi vyetu, ndugu zetu, jamaa zetu wote ambao huwa wako nasi pamoja kwa siku zote.
Sahih. Sahih. Sahih.
Kwanza, kipi ambacho wao kwao ni cha msingi kukifanya kuelekea kunako dua siku ya kesho biidhnillah?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, siku ya Arafa ni siku nzito sana.
Yallah.
Na siku ya Arafa dua zinajibiwa sana. Kwa hiyo nasi tukaona isipite hivi hivi, tupo sisi wenyewe tuna shida zetu kwa Mola wetu. Lakini kadhalika wapo ndugu zetu katika mataifa mbalimbali, katika nchi mbalimbali, na wenyewe wana shida zao, na sisi ni vipenzi vyao.
Sahih. Sahih.
Kwa hiyo tuitumie fursa hii kujiombea sisi na kuwaombea pia ndugu zetu hawa ambao wana mashakili ya aina mbalimbali, hasa katika siku ya Arafa, siku ambao ndugu zetu walio haji wao watakuwa wamesimama katika viwanja vya Arafa, na sisi huku tutakuwa tupo katika saumu.
Na wao saumu
Lakini kadhalika tunatumia fursa hiyo kusema na Mwenyezi Mungu kwa shida zetu na shida za ndugu zetu ambao wao ni vipenzi vyetu.
ndugu zetu.
Jambo ambalo wao inatakiwa kufanya ni nini? Inatakiwa wao, yule yoyote ambaye anataka tumjumuishe katika dua hii ni kututumia majina yake pamoja na shida inayomsumbua. Mathalan, kuna mtu anaitwa Hassan mathalan, lakini shida yake yeye inayomsumbua ni masala ya ndoa yake au masala ya uchumba unakuwa haukamiliki, anapata wachumba lakini wanaishia kukimbia. Lakini kadhalika kuna yule mtu mwingine yeye kazini kwake pameharibika, hapaeleweki, lakini biashara zimekuwa hazifahamiki, hazieleweki, mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Lakini kuna watu wana makesi makubwa makubwa humo na wengine wapo majela, tunataka watoke biidhnillah. Lakini kadhalika kuna watu ambao wao wanatafuta sana kazi lakini hawafanikiwi. Lakini kuna wale wengine ambao wapo katika nchi za watu, katika nchi hizo wanatafuta ikama, kwa maana wanatafuta vyeti au wanatafuta makaratasi. Insha Allah biidhnillah, basi hii ndio fursa sasa ya kuitumia siku ya kesho Siku ya Arafa ni siku muhimu mno, ndio maana tukaona siku hii tusiiache kwetu sisi peke yetu, bali tuitumie kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhiki na shida zetu, lakini na shida za ndugu zetu. Kuna wagonjwa tunataka Mwenyezi Mungu awape ponyo, kuna waliorogwa tunataka Mwenyezi Mungu aondoshe machawi ambayo yaliyowasibu, kuna waliofanyiwa hasadi, waliofanyiwa vijicho, tunaomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala waondoshee madhara haya. Lakini kadhalika kuna mambo chungu mzima, basi tunaomba wewe ndugu yetu ambaye unatusikiliza hivi sasa tupate majina yako na utuambie shida yako ni nini, ili kadhalika tuweze kujumuisha katika dua yetu itakayofanyika siku ya kesho. Lakini kadhalika katika dua hii wapo baadhi ya watu, na si lazima hili, ambao huwa wanasema shekhe, pamoja natufanyia dua, lakini mimi natamani sana na ninapenda sana inapofanywa dua nitoe angalau sadaka yangu ile ambayo atakayonijalia Allah. Haukataliwi, insha Allah unaruhusiwa kama utataka kutoa sadaka yako ili kuisindikiza dua yako iende kwa haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hauna pia hakuna tatizo, tupe majina yako insha Allah biidhnillahil karim, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ni kesho tu ndio siku ya Arafa ambayo bila shaka tutakuwa tutafanya dua baada ya sala ya adhuhuri, tutakuwa tunafanya dua, na inshallah kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha na network ikawa vizuri, tutakuwa live kabisa. Kwa hiyo ndugu zetu wanaweza kutufuatilia live kabisa biidhnillah. Na lau kama itashindikana labda kwa sababu ya network zimekuwa mbaya, basi tutairekodi hii dua, alafu kadhalika tutashiriki wote kwa pamoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiwa na sadaka yako unasema nataka kutoa sadaka yangu, unaruhusiwa ndugu yangu. Ikiwa huna pia usijione mnyonge, tupe jina lako, eleza shida zako, na inshallah na sisi tutazipeleka kwa Mola wetu. Tutasema na Mola wetu kwa kumwambia ya Rabbi, mja wako huyu ana shida kadha, mja wako huyu watoto wake, familia yake ina mashakil kadha, ya Rabbi msuluhishie, mtengenezee majambo yake. Ya Rabbi, huyu kakimbiwa na mume au huyu kakimbiwa na mke, ametelekezwa na mume au na mke, na mfano hao, tutamwambia ya Rabbi sulhu hawa watu kwa hurma na utukufu wako, kwa baraka ya siku hii ya
Arafa.
Arafa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni hayo tu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Bana, kwa hiyo wale ambao ni vipenzi vyetu tunatufuatilia siku zote, hii ni fursa kwenu, lakini pia ni sehemu ambayo tunarejesha kwako wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia siku zote. Kubwa zaidi ni kuelekea kunako dua siku ya kesho katika siku maalumu kabisa, siku ya Arafa, ambayo ni siku kwa kwetu sisi kutakuwa tupo katika saumu, manake tutakuwa tukifanya dua hii tukiwa ndani ya saumu. Kwa hivyo wewe unachokifanya kwako wewe ni kitu rahisi tu, kwanza kutuma majina yako, lakini pia na kueleza changamoto zako, manake dua hii itafanywa kutokana na zile changamoto ambazo tulizonazo za kila mtu kwa utaratibu, kwa sababu watu tunapishana tu kwamba ni sehemu fulani, lakini matukio mengi huwa yanakuwa yanafanana fanana. Kuna mtu ana kesi ya mke wake ambaye yuko Arusha, mwingine yuko Dar es Salaam, mwingine yuko Morogoro, mwingine yuko Uingereza, mwingine yuko Ufaransa, ili mbali, lakini kesi inakuwa ni kesi ya mke. Kwa hivyo kiujumla ni kwamba hii ni fursa kwetu sote sisi pamoja na wewe, tusije kabisa tukaikosa siku hii ya kesho, kwa sababu ni siku pekee tu moja ndani ya mwaka mzima. Lakini kumbuka kwamba pia hii inakwenda katika hali za namna hiyo. Na kumbuka kuna watu ambao wanapenda kufanya sadaka. Sadaka si lazima katika hili, lakini kuna watu wanasema hili jambo ni muhimu tu na mimi jambo langu liweze kwenda kwa sadaka, sio vibaya, kwa sababu pia utakuwa umeshindikiza dua yako kutoa sadaka. Lakini pia kumbuka pia inawezekana sadaka yako ikapatikana namna ya watu kupata iftari, kwa maana ya maji baada ya muda wa kuftari, ikawa ni kitu kizuri. Kwa hivyo sio vibaya. Mimi nikwambie tu basi, tuma majina yako sasa na ueleze majambo yako muda huu, ili sasa uweze rasmi kuingizwa katika orodha ya watu ambao watakaoshiriki nao katika dua hii. Kumbuka hii dua haina malipo, isipokuwa tu hii dua haina malipo, ni dua ambayo wewe ukihisi, ukiona kuna umuhimu wa kutoa sadaka yako toa, sio kwamba ni lazima, ieleweke vizuri hapa. Kwa hivyo twende sambamba kuelekea katika dua mnamo siku ya kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe na sisi twende pamoja. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tufungulie kila kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.